Defend Jesus?
Huko nyumbani unamtetea Yesu?
At home, do you defend Jesus?
Kila mahala uendapo unamtetea Yesu?
Everywhere you go, do you defend Jesus?
Maana Petro na Yohana walisimama kidete.
Because Peter and John stood firm.
Ishara zinafanyika, mambo makubwa yanafanyika, lakini baraza likafanyika la kuweza kuzuilia Yesu asiendelee ama kina Petro asiendelee kutaja habari za Yesu.
Signs were taking place. Great things were taking place. But a meeting was held of hindering Jesus or Peter to go on mentioning about Jesus.
Wakakusanya baraza, wakaliweka, wakasema huyu Petro na Yohana huyu watafanya watu wengi wengi waokolewa hapa Yerusalemu.
They convened a meeting and they said this Peter and John, they make many people to be saved in Jerusalem.
Tufanye nini ili wasiendelee na Injili?
What should we do so that they don't continue with the gospel?
Maana kiwete ametembea.
Because the lame have walked and they held a meeting.
Wakafanya baraza, maana watu wanazidi kuokolewa.
Because people were getting saved.
Wakasema na tuwatishe
They said, let's threaten them so that they don't continue mentioning their Jesus here.
ili wasiendelee tena kumtaja Yesu wao hapa, tuwatishe.
We threaten them.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakafanya baraza kweli,
They held a meeting
wakawafungia ndani,
and they
wakawafungia.
closed the door for them.
Lakini walipowatoa, maana wamewaweka ndani, wasiendelee kumtaja huyo Yesu kule Yerusalemu.
But when they released them, because they had arrested them and jailed them, so that they don't continue mentioning Jesus in Jerusalem.
Lakini walipofanya baraza na kuwaeleza sasa, kuanzia leo
When they held the meeting and told them from today,
mtu yote asimtaje Yesu hapa,
no one should mention Jesus here.
lakini wakasema ni halali tuwasikie nyinyi
But they said, is it legal for us to listen to you more than God?
kuliko Mungu? Sisi hatutaacha kuyanena yale tunayoyashuhudia na yale tunayoyaona yanayotendeka hapa.
We won't stop to speak what we testify about and what we see happening here.
Kama ni kuhukumu, hukumuni nyinyi wenyewe, lakini sisi hatutaacha kuhubiria na kushuhudia.
If it is to judge, judge by yourselves. But we will not stop preaching and testifying.
Wakaangalia furaha iliyo pale Yerusalemu, watu wanaokolewa, watu wanamsifu Mungu, hawakuwa na hatia ya kuwahukumu, ilibidi wakawachilia.
They observed the joy that is in Jerusalem. People are getting saved. People praise Jesus, God. They did not have any reason to judge them. They released them.
Injili ikaendelea.
The gospel moved on.
Wewe unatishwa na nini wewe?
What threatens you?
Amen.
Amen.
Unatishwa na nini?
What threatens you?
Mambo unapoyapokea, unapoyapata, ni nini kinasumbua moyo wako?
When you receive things, when you get them, what troubles your heart?
Maana inatakana uwe Mkristo wa kutetea Yesu kwa kila jambo.
Because you should be a Christian who defends Jesus by all means.
Hata ungekusanyika mahala, unaona watu wanaenda kombo kombo, hawaendi vile Yesu anakutaka watu waende, na wewe umewekwa hapo, unasimama kidete kumtetea Bwana Yesu, si uwache Yesu atukanwe.
People have gathered. You see people going astray. They don't go as Jesus wants people to go. But you are there. You stand firm and defend the Lord Jesus. You don't leave Jesus to be abused.
Maana wengine wanababaika wakiwa wana hali zao, hata mambo inaharibika, lakini hawamtetei yule Yesu wao, wanatekwa nyara, wanapelekwa mahala ambapo si
Because some are worried when they have their situations. Things are getting astray, but they don't defend their Jesus. They are captured. They are taken in a wrong place.
moyo wa Kristo.
The heart of Christ.
Ni harusi inafanyika, ni harusi inafanyika, kunaingia watu wanaenda kinyume cha vile watu wanavyotaka kuenenda, wewe unasimama unamtetea Yesu.
It's a wedding taking place. The people come contrary to the way God wants them to go. You stand and defend Jesus.
Ni mambo yamepatikana kama vile ilivyopatikana.
Things have occurred the way they are. I've not even finished 40 minutes.
Unamwambia kuhubiri tosha,
Tells the preacher it's enough.
mimi unisimamisha, unanijua.
You stop me from preaching, you know me.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasema rudia hicho kifungo, maana ndicho kimemleta
I say repeat the scripture because it has targeted me.
na kitasomwa tena.
And we will read again.
Ni mwadanganywa nini?
You are being deceived. You are being deceived.
Mwadanganywa nini? Hicho kifungo ni si kwamba iko katika maono.
I am warning.
Hebu tusomee hicho kifungo ambacho kilichonigusa hicho.
Read for us that scripture.
Kiko katika Yeremia 23 25 mpaka 27.
It is in Jeremiah 23,
Ndio nianze Injili.
23 to 27.
Hii ni maonyo hiyo.
That is a warning.
Maana wewe hujielewi.
Because you don't understand yourself.
Kwa mahala unaona Yesu anatukanwa, imani inataka kutatizwa na huitetei.
You are somewhere Jesus is being insulted. The faith is disrupted, but you don't defend it.
Vitu vingine vimewekwa kule kaburini,
There are things reserved at the grave.
lakini saa na mbaya nao wakasimama.
But Sarah and Bayer stood.
Toeni uchafu ulioko hapa ndani.
Remove the litter that is here.
Mbona mnafanya mambo yasiyo kimungu hapa?
Why are you doing things that are ungodly here?
Kama hawangelisimama wangelifanya Yesu akatukanwa jana, lakini jina la Bwana likainuliwa.
Had they not stood, they would have made Jesus to be abused. But the name of the Lord was praised.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata usiku na mhubiri Simu.
At night I received a phone call.
Pasta tena na wale watu walikuwa wanakunywa mboko zao.
Pastor and people who were taking their liquor.
Mmoja wao akasema, mhubiri, Mungu akubariki sana.
One said, "Preacher, may God bless you so much.
Mimi kama nikiokoka nitaokoka katika kanisa lako sasa, maana umenena ukweli.
And if I should be saved, I'll be saved in your church because you've spoken the truth."
Mama mmoja akasimama akasema, umenisaidia pasta, maana huyu mtu ametusumbua kuanzia mwanzo
One lady said, You helped me, Pastor. Because this person has troubled me from the beginning, he's coming to disrupt the gospel.
hata anakuja kusumbua injili. Inasemaje?
What does it say?
Yeremia 23, 25 mpaka 27.
Jeremiah 23.
Nataka kuwaelekeza wale watu ambao wanaenda kwa manabii wa uongo.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimetoa ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Nimeota, nimetoa nini? Umetoa
Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali.
Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto.
I've heard what the prophet said, who prophesied lies in my name, saying, "I've dreamt, I've dreamt."
Je, mambo hayo yatakuwa katika roho ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Those things that were in the hearts of the prophets who prophesied deceit for how long?
Manabii hawa wanaodhania kuwa watasaulisha watu wa Mungu jina la Mungu kwa ndoto zao wanazomwadisia kila mtu jirani yake, kama vile babu zao walivyosahau jina la Bwana Mungu kwa ajili ya Baali.
These prophets who think that they will make God's people forget the name of God in their dreams, that they tell everyone as their fathers forgot the name of the Lord God because of Baal.
Kuna manabii ambaye bado wako kwenye bahari hapo,
There are prophets still on the side of Baal.
wanaomba na chumvi, wanaomba na mafuta, wanaomba na maji.
They pray using salt, using oil, using water.
Nilipogusa hapo, hiyo kwanza stima ikaenda, nikajua pepo amegusa, amelengwa mwenyewe.
When I touched there, electricity was disconnected.
Lakini kina Samuel wakatoka mbio, wakaenda huko kuangalia kama kuna kitu gani.
But Samuel rushed and they went to find out what was wrong.
Wakaenda wakaangalia, kumbe naye huko.
They went and observed.